Ni vilio na simanzi nzito kwa marafiki na jamaa wa Magreth Mashuwe vilivyotawala katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Nimefika hapa na kukutana na ndugu, jamaa na marafiki wa Magreth Mashuwe. Baadhi ya ndugu na jamaa hawa wamefika hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Mara baada ya kufika hapa, tukaanza na Mungu kwa mchungaji aliyeteuliwa na familia hii kutoa neno.
Yehova Mungu wetu, wewe ndio Mungu uliye mkuu sana kuliko falme zote, enzi yote, sultani yote na mamlaka yote. Yehova Shama ndilo jina lako. Niko ambaye niko ndiye mfalme mkuu ambaye wewe peke yako ndiwe Mungu, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, na asante kwa mkoa huu mzuri ambao umeubariki na kuufanya kuwa bora ili watu wapate kuishi. Baba, asante kwa wote walioshiriki jambo hili. Naomba uwakumbuke katika ufalme wako. Baba, ulianzisha kazi hii kwetu, unaweza kuimaliza kwa sababu tumekabidhi mikononi mwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunakabidhi haya yote mikononi mwako, mfalme Mungu wa uzima, huku tukiomba na kushukuru tukisema amen.
Mimi naitwa Lilian Mashuwe. Mimi ni dada wa mpendwa wetu ambaye kwa sasa tunaye. Nilishtushwa sana na kifo cha mdogo wangu mpendwa ambaye alikutwa ameuawa katika mazingira ya kutatanisha na mwili wake kutupwa. Kwa kweli tumeumia kama familia. Kwa hivyo taratibu za kisheria zinaendelea ili kufanikiwa kuwapata pengine, lakini tunashukuru kupata mwili wa mdogo wetu na sasa tunaenda kumuhifadhi.
Sawa, labda kuna kauli yoyote kutoka kwa jeshi la polisi ambalo mnaweza mkawa mmepewa nyinyi kama familia?
Kwa sasa upelelezi unaendelea, kwa hivyo tunaachia jeshi la polisi kwa sababu upelelezi unaendelea.
Ndio, ratiba ikoje sasa mara baada ya kutoka hapa? Ni nini kitafanyika na ni wapi mnaelekea?
Hapa kwa sasa tunaelekea Moshi, kijiji cha Rombo, Shimbi, ili kuweza kuhifadhi mwili wa mdogo wetu mpendwa ambaye ametutoka katika mazingira magumu sana.
Na ni lini labda mazishi haya yanatarajiwa kufanyika?
Mazishi tutayafanya kesho Alhamisi. Ndiyo.
Labda unaweza ukatuambia, tulisikia kwamba chuo alishamaliza kwa Morogoro, alikuwa anafanya nini?
Mdogo wetu alikuwa ameshamaliza chuo. Alikuwa amesha, wiki chache zilizopita alikuwa amesha graduate. Kwa hivyo alikuwa kwenye process za kumalizia malizia taratibu za mwisho, kujaza fomu zake na kupaki vitu kadhaa ili sasa angalau tuweze kuonana naye. Basi ndio tukapata taarifa kwamba mwili wa mdogo wetu umeonekana kwenye eneo fulani karibu na eneo la SUA, chuo cha SUA.
Na mlivyomwangalia mwili wake mmekuta una majeraha, na kama ni majeraha ni majeraha gani na yapo sehemu gani?
Kwa kweli majeraha aliyoyapata anaonekana ameuawa. Anaonekana ameuawa.
Okay. Yaani kuna mikwaruzo kwenye mwili wake au michubuko michubuko, na ni sehemu gani?
Kuna majeraha
Sehemu gani?
usoni.
Tulipopata taarifa za msiba, tulipata mshtuko kwa sababu ni kitu ambacho hatukutarajia. Na kulingana na kifo kilichotokea kwake, kwa kweli ni majonzi makubwa. Na pia sisi wanafamilia tuna huzuni sana kwa kuondokewa na mdogo wetu, na hali halisi ilivyokuwepo, na tulivyomkagua ndugu yetu tukaona jinsi alivyokuwa amefanyiwa vitu vibaya.